Ndugu mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa City FM Radio, radio ya Dar es Salaam, na mnaonitazama kupitia YouTube, Facebook na Instagram. Leo mchana wa leo tukielekea tarehe 19 ya wiki hii kwenye ibada maombi kwa ajili ya familia. Wiki yote hii itakuwa ni wiki ya familia. Na mimi ningependa na ningeshauri mapumziko haya ambayo utayafanya mwishoni mwa mwaka, watoto wanakuwa wamefunga shule na tutakuwa na mapumziko kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, mwaka mpya. Tutumie mapumziko hayo kukaa na familia, kukaa na familia zetu. Inapendeza kama nini ndugu kukaa pamoja na kwa umoja. Wale wenye uwezo kidogo ni vizuri mkatoka nje ya eneo ambao yaani nyumbani kwenye mnapokaa. Kama wale watu wa Iringa ni vizuri mkaenda nyumbani kidogo kusalimia Iringa kule Kamwene, wa Tabora, Mwanza na wengine wanaotoka mikoani waje Dar es Salaam kidogo kupunga upepo wa bahari pamoja na familia, ku fresh mind, na mkiwa pamoja, kwa sababu familia inaanza na baba na mama, mke na mume. Zungumzeni tofauti zenu, yale ambayo yanawatofautisha, yanawaletea mgogoro. Maana hakuna ndoa ambayo haina mgogoro 100 kwa 100, ila mnazidiana. Mwingine mgogoro, ndoa yake na mgogoro 10%, mwingine 5%, mwingine 7%, mwingine 1%. Ile ambayo haina kabisa Sijui kama zipo. Kama zipo basi jina la Bwana libarikiwe. Kama ipo ni vizuri mkaenda mahala wakati huo mwaka mpya, yale ambayo yanawagombanisha, yanawafarakanisha kama familia, mke na mume, mkayamaliza. Kama familia, mjomba, binamu, shangazi, mtoto mama mdogo, mtoto mama mkubwa, watoto wa dada yangu, mama mkubwa, mama mdogo, yani kama familia, yani ukoo. Na shauri, malizeni tofauti zenu. Kama mzungumze na mjomba wako, tafuta mjomba, rudisheni uhusiano. Kama uongee na shangazi yako, mtafute shangazi. Kama inawezekana, rudisheni uhusiano. Inapendeza mbele za Mungu, yafaa mbele ya malaika na mbele ya Torati. Kwa sababu faraka kwenye familia huaga milango ya shetani. Faraka kwenye familia hukaribishaga mashetani, hukaribishaga maadui wa kiroho na kimwili. Kokote kule watu wanapokaa pamoja, tena kwa umoja, maana mnaweza mkakaa pamoja lakini msio wamoja moyoni. Mko pamoja lakini moyoni hamko pamoja. Lakini mkikaa pamoja kwa umoja wa moyoni, umoja wa kila kitu, Biblia inasema Huko ndiko baraka za Mungu tuama. Kwenye mzoga ndio kuna tai. Tai wanakwenda mahali kwenye mzoga. Baraka zinakwenda mahala kuna amani, kuna upendo, kuna ushirikiano mzuri, kuna wingi wa busara na wingi wa hekima. Kwa sababu hekima na busara ya Mungu alitupa ili tuweze kutawala mazingira yetu. Busara na hekima Mungu alitupa ili tuweze kutawala mazingira yetu. Na hiyo nasema kwa moyo wote, faraka kwenye familia ni mlango wa shetani, milango ya shetani. Faraka, matengano, chuki, fitna kwa familia hufunguliaga baraa, ni kuruhusu mikosi kwenu. Mkifika hapo maana mnajiweka katika mazingira ambayo rahisi shetani kuwayumbisha. Kwa hiyo tunamaliza mwaka 2021. Ninachoshauri tumalize mwaka huu kwa kumaliza tofauti zetu, tukatengeneze. Mwambie binamu yako tukae tutengeneze. Kama binamu basi mwambie binamu, binae, tutengeneze, sisi ni ndugu. Tengeneze maana sisi ni ndugu. Unanitazama kwenye Instagram na YouTube hasa na Facebook, unaweza ukaniandikia comment yako hapo, uka comment kama una swali, kama unahitaji maombi, unahitaji ushauri, basi nipigie simu 0713, andika 0713 72 54 73. Haya, rudia kuandika tena 0713 72 54 73. Tuanze kwenye Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania. Kwa jinsi hii, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa nyumba yake. Nuhu alijenga safina ili apate kuokoa familia yake. Nuhu alijenga safina apate kuokoa familia yake. Ndoa, maisha ya ndoa ya mume na mke hujengwa kwa matendo na kauli nzuri. Binti yangu au dadangu uliye katika ndoa, hata kama umesoma zaidi ya mume wako, lakini kumbuka mume wako ndio kichwa cha familia. Hata kama una cheo zaidi ya mume wako, usipeleke cheo chako kwenye ndoa. Kule uwe tu mke wa mtu. Unafanya biashara kubwa, unamzidi mume wako mapato, usipandishe mabega. Mwache mume wako ajione baba wa familia. Mara nyingine mume wako baada ya kumuita baby, muite daddy.
Dadi. Maandiko yanasema enyi wanawake mwastahi waume zenu. Kustahi maana yake mtu huyu ana mapungufu fulani. Kwa mfano hivyo unamzidi mapato, mstahi. Muonyeshe anaweza hata kama hawezi. Ndio maana ya kumstahi. Mume wako unamzidi mapato, usimvue nguo mbele ya ndugu zako. Ukiwa na kaka zako unamsengenya, nina mzigo huyu jamaa mwenye kazi hana, mwaka wa tatu anazula tu. Usimfadhaishe mume wako kwa kaka zako, hata kwa mama yako mzazi. Usimsengenye mume wako kwa mama yako mzazi, kwamba naishi na bwana, naishi tuonekane kama wanandoa, lakini hamna kitu. Kila kitu mimi, umeme mimi, maji mimi, kila kitu kinanitegemea mimi. Usifanye hivyo. Biblia inasema mstahi mume wako, omba na yeye, wakati mwema utakuja. Ndio, ndio. Ndoa hujengwa safina, Nuhu alijenga safina kwa miti, kwa mbao, lakini ndoa hujengwa kwa matendo, kwa tabia, kwa kauli nzuri za kutoka moyoni. Hata kama wewe una cheo kikubwa, lakini mume wako mnyenyekee. Unamzidi chochote kile kipato, mnyenyekee. Ndoa yenye amani huvuta malaika, huvuta baraka, huvuta baraka na kadhalika. Kwa sababu tunasema hata kama ikiwaje, binadamu wanaume wale wengine, wanaume ambao Mungu amewajalia, wanaweza kupitia wakati mgumu sana. Watu wote ambao wana akili ndogo huwa wanakatishwa tamaa na hali ngumu ya maisha, lakini wenye akili kubwa huwa wanavuka na kupanda juu ya matatizo. Kwa kuwa wakati wote mafanikio yako hupimwa kwa ukubwa wa vikwazo ambao unapitia, vikwazo ambao mume wako anapitia akiwa imara haviwezi kuharibu malengo yake ya maisha, akiwa imara kwa Mungu na kwa Injili. Ndio maana nashauri kwamba hata kama mume wako unamzidi kipato, elimu, chochote, usisubutu kuacha kumheshimu. Usisubutu kuacha kumheshimu. Neno dadi lisitoke kinywani mwako. Baba. Mwanaume usimfokee. Wanaume huwa hawapendi kufokewa, hata kama amekosea. Tafuta lugha ya kuwakilisha hisia zako kwa yale ambayo amekuuzi. Tafuta lugha, lakini usimfokee. Usimbishe mume wako kwa kila kitu. Usimbishe. Wakati mwingine mpe nafasi ya kuzungumza kama kiongozi wa familia. Na Mungu akusaidie, kauli za mume wako ziwe ndio zinatamatisha kikao, tamati ya mazungumzo yaliyojiri baada ya kikao cha familia katika mwishoni mwa mwaka huu. Anasema yeye tushakubaliana.
Huko kwa wanaume Daudi nasema kwanza na wewe binti yangu. Ndio. Vaa nguo ambazo mume wako anapenda. Upo unaona vaa. Usibishane na mume wako kuhusu nguo. Akisema hii nguo usivae, umsikilize. Usibishane naye. Kwa maana upo kwa ajili yake. Kwa kuwa asili inasema mwanamke hakuumbwa, mwanaume ndio aliumbwa. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ndio Ukristo unasema hivyo. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Kwanza mwanamke hakuumbwa, mwanamke alitokana na mwanaume. Aliumbwa ni mwanaume. Mwanamke alitokana na mwanaume. Ndio Ukristo unasema hivyo. Na Ukristo unasema hivyo bila kupepesa macho wala kutafuna maneno. Kwa nini? Sababu za Mungu kuumba mwanamke Biblia inaziainisha. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 ngapi, wa 4 mpaka wa 5 mpaka wa 6. Sababu kuu ya Mungu kuumba mwanamke, alisema tufanye mtu atakayefanana na huyu ili apate kumsaidia. Adam alionekana majukumu aliyopewa na Mungu yanamuelemea. Ndipo Mungu baadaye likamjia wazo la kuumba mwanamke ili aende na Adam amsaidie. Sio wasaidiane, amsaidie. Ndio. Kwa ni vizuri kile ambacho mume wako anasema hiki hapana, usivae hivi. Unasikia? Sitaki uongee na yule, unamsikiliza. Lakini vizuri pia wanaume wao wasigeuke kuwa madikteta. Hapana. Kwa wingi wa mashauri maandiko yanasema uje wokovu. Malengo, mitazamo, ili kae pamoja itokane na mazungumzo. Malengo yenu, mitazamo yenu, ili kuiunganisha iwe pamoja, itokane na mazungumzo ya pamoja. Na mazungumzo hayo yaongozwe na utamaduni wenu, kama nyinyi ni Wahaya, Chaga, Wanyarwanda, wa Burundi, Wakikuyu. Mkishindwa kuunganishwa na utamaduni zenu, basi muunganishwe na Biblia, imani yenu katika Mungu iwaunganishe. Mnajenga mtazamo mmoja, malengo mamoja, nia moja. Kwa maana Biblia inasema watatembeaje watu wawili, watatembeaje pamoja kama hawajapatana nia zao? Hamwezi kutembea wawili, mume na mke, katika safari ya maisha kama nia zenu hazijapatana. Lazima nia zipatane. Ndio maana imeandikwa mke atamwacha baba na mama na mume atamwacha baba na mama, na watapatana, wataungana na kuwa mwili mmoja. Ndani ya mwili kuna moyo, kuna nafsi, kuna akili. Hivyo vitu vikubwa vitatu: moyo, nafsi na akili. Kuunganisha roho ngumu, lakini akili na moyo na nafsi mnaweza mkuunganisha ikawa kitu kimoja. Anasema muunganiko huo, Biblia inasema ni siri kuu. Kuna siri Biblia inasema katika muunganiko huo, kitabu cha Waefeso. Na Mungu akiwasaidia mkajenga mkawa kitu kimoja, inawahakikishia baraka ambazo mnastahili zitawafuata. Aha. Kuna mheshimiwa mmoja hapa, sijui ni wewe unaniandikia hapa, anasema this morning Thompson, wanawake viumbe wabaya sana. Tutajadili hilo, tutajadili hilo. Kwa hiyo ningependa wanawake mjue hivyo.
Mila zetu na Biblia vinatuongoza vizuri sana kuwa familia, ndoa salama, sababu ndoa ikitengenezwa vizuri ugeukaga kuwa paradiso. Ndoa ikikosewa ni sawa sana kupanda gari la mkaa, kuwaka tabu, kuzima tabu. Lakini ndoa ikipatiwa ugeukaga kuwa paradiso, Yerusalemu iliyoko duniani, Sayuni mbingu iliyoko duniani. Ndio maana nasema kile ambacho mume wako anasema hapana, msikilize. Sasa hivi ndoa zinapigwa vita sana na shetani mmoja na mwingiliano wa kitamaduni. Ndoa nyingi zina wakati mgumu sana kwa sababu ya mwingiliano wa kitamaduni pamoja na ibilisi. Na mwingiliano wa kitamaduni shetani huutumia sasa kuharibu ndoa nyingi. Na kwa sababu sisi tunatoka katika jamii ya watu maskini, kwa utamaduni zetu sisi zinamalizwa na wale wakubwa wenye hela, mataifa ya magharibi na kadhalika na kadhalika. Tamaduni zetu zinamalizwa na wenye hela, wale wakubwa. Moja, wana hela, lakini pia wamewe kututawala. Sasa mtu aliyekutawala ni mtu hatari sana, anakuwa amekumaliza, amekuasi akili, amekutairi moyo, amekuasi akili, akili imeasiwa. Kama vile unaasi madume ya ng'ombe unaasi, na sisi tumeasiwa akili. Kwa hiyo tuwe pesi kuasi tamaduni zetu, na hiyo imefanya ndoa nyingi sasa ziwe na hali ngumu, na tamaduni za wale wakubwa zinapigwa debe sana. Wanatumia nguvu nyingi ya fedha kushambulia, kumaliza tamaduni za Waafrika, kinyume na Biblia kabisa. Kwa maana Biblia ukiisoma vizuri, 99% Biblia inazungumzia utamaduni wa Mwafrika. Kwa kuwa Waafrika wao waliumbwa, walizaliwa kama wafalme. Ufalme ulianzia Afrika, kwa Nimrod, ufalme wa Babeli ulianzia Afrika. Nimrod, kwa kitabu cha Mwanzo. Ukifuata ule mwendo wao ya uzao wao, utajua wale walikuwa katika Kushi, Putu na nani, unapata Waafrika. Sasa wale wakubwa, kwa sababu wana fedha nyingi, wanawekeza kwenye fedha, wanasukumia utamaduni wao uende Afrika ili kuifanya dunia kuwa moja. Kwa sababu wenzetu sasa hivi kule Ulaya wao wanaishi kwa ndoa za mikataba. Miezi 6 mnaweza mkaachana, mwaka, ndoa za mikataba. Hakuna ndoa ya kudumu Ulaya, mkataba tu. Mnaweza mkaachana wakati wote. Kwa hiyo wanatuharibia aina ya kuvaa, aina ya vyakula vyetu, lakini wanakwenda mbali zaidi, tamaduni zao wanaziingiza kwenye ndoa. Hichi kitu kinaitwa haki sawa. Ni jambo zuri sana kutetea haki za wanawake, lakini ukisikiliza kwa makini kama Mkristo, kama baba askofu, baba mchungaji, ukisikia kwa makini utajua kuna upotoshaji mkubwa sana. Kelele za kuwatetea wanawake zimekuwa nyingi mpaka zinavuka mpaka. Wanawake wanahama mahali pao, wanakuwa na jeuri, tena jeuri kweli kweli. Lakini yote ni mwingiliano wa kitamaduni unachangia kuyumbisha ndoa nyingi. Kwa hiyo mume wako msaidie kufikia malengo yake, maana wakati wote 90% mwanaume akinunua gari usema unaga ni la kwetu, yani lake yeye, mke wake na watoto. Lakini ngumu sana mwanamke akiwa na gari akaona ni mume wake anahusika. Wewe unajua anachozungumza. Mwanaume akijenga nyumba nzuri akakaa mke wake anasikia fahari kuiweka familia mahali pazuri. Lakini ngumu sana mwanamke akajenga nyumba na gari nzuri, na nyumba amenunua na friji na makochi, Huyu mwanaume unyanyasikaga sana. Jamani, watu mmekaa tu. Kumbe anakusema wewe. Yaani watu hawafagii. Yaani tangu nimetoka kazini yani ovyo ovyo. Jamani. Ndio. Kwa hiyo hata kama mwanamke una nyumba nzuri, una gari nzuri, una kipato kikubwa, lakini huyo jamaa mstai. Mwache ajisikie yeye ni mfalme na wewe ni malkia. Hiyo nasema kwa habari ya wanawake. Unapoongea na mume wako, tafuta maneno ya kuzungumza. Mume wako usimfokee. Mume wako usimbishie kila kitu. Wala mume wako usimfananishe na wanaume wengine. Useme kama wanaume fulani, mume wa rafiki yangu fulani yuko hivi, usiseme hivyo. Wanaume hawapendi kufananishwa na mke wake anamfananisha yeye na watu wengine. Mwanaume anataka yeye kwako wewe umuone bora kuliko wanaume wote. Ndoa iheshimiwe na malazi yatunzwe. Ndoa lazima ipate heshima. Msikubali ndugu jamaa waingilie maisha yenu ya ndoa. Msikubali. Kwenye maisha yako binti yangu, mume wako awe nafasi ya pili. Ukitoa Mungu awe mume wako. Bwana mkubwa, si kijana wewe, si mzee, si una miaka 60, si 30. Maana mapenzi hayana umri. Mke wako awe nafasi ya pili. Ukitoa Mungu wa pili ni mke wako. Biblia inatusihi sana tuondoke kwetu. Usikubali mume wako awe mtu wa tatu, kwamba mume wako yeye sababu sio damu moja. Hapana, ni mume wako. Kaka zako waondoe moyoni mwako, dada zako waondoe moyoni mwako. Moyoni mwako akae mume wako, awe nafasi ya pili toka Mungu, awe mume wako. Kama wewe ndio baba mwenye nyumba, ndio kijana umeoa na miaka sijui ngapi uko katika ndoa, toa wadogo zako kwenye moyo wako ambao umezaliwa tumbo moja. Toa mama yako kwenye moyo wako, muweke mke wako. Ndoa lazima ipate kuheshimiwa na malazi yawe safi. Usafi wa familia, wa nyumba, unajenga sana maisha ya ndoa. Jiko linakuwa safi, bafu safi. Hata wewe mwanaume ambaye umeoa, ukitaka umfurahishe mke wako, mjengee bafu zuri. Kwa kuwa maisha ya mwanamke kwa asilimia kubwa anapenda vitu viwili viwili, jiko, hata katika nyumba, jiko na bafuni. Mwanamke anapenda aoge mahali kwenye kioo, akimaliza kuoga anajipamba pale bafuni. Hakikisha katika nyumba yako bafu na jiko. Hata kama una fedha kujenga bafu la marumaru, lakini jitahidi mahali ambapo mke wako anaoga pawe mahali pana staha, kwa sababu wanawake wao wanapenda usafi. Ni ngumu sana kukuta mwanamke anaoga mara moja, hasa maeneo kama Dar es Salaam, labda kule kwetu Iringa, kule Njombe, Mbeya, kule kuna baridi kali, lakini kwa Dar es Salaam maji muhimu ndio, na jiko. Tunaona wakati kama mwanamke alikuwa anachagua mchele, anatoka kule jikoni anakuja kuchagua mchele sebuleni, yeye kila wakati ndio. Malazi yawe safi. Dada, binti yangu au dadangu, mwanafamilia, hakikisha nyumba inakuwa safi. Malazi, mahali mnapolala, kitanda kitandikwe kwa wakati, makochi yawe safi, sufuria ikae mahali pake. Biblia inasema malazi yawe safi, jiko liwe na mahali pake. Mwe najua muda wa kufungua madirisha na kufunga madirisha na kufunga milango. Mwende mbali kama mna uwezo, wekeni maua nyumbani. Malazi yawe safi.
Malazi yawe safi, na ndoa lazima ipate heshima. Kwa maana wale wengine wote usipende kuingilia maisha ya ndoa za watu. Ukiona watu wanaishi pamoja waheshimu. Usipeleke fitina. Usipeleke mambo ya kuwachonganisha wa mume na mke. Hata kama huyo ni dada yenu, akijueni ameolewa, msitoe tu dada tukutane kesho, ndoa iheshimiwe. Au wewe bwana, huyo tayari kwa mume wa mtu. Sio unaamuru amuru tu, bwana tukutane, bwana mdogo. Hapana, ndoa iheshimiwe. Ukiona wanandoa vile uko pale, waheshimu. Waheshimu. Hata kama unaona watu wamekaa na mke wake, mkuu kwenye harusi yuko na mke wake, usipeleke utani utani pale. Sio jana Simba imefungwa. Japo kuifunga Simba kazi. Simba jana imefungwa, lini sijui imefungwa. Ndio. Kwa hiyo kuifunga Simba kazi sio jambo dogo. Rahisi, sio jambo rahisi. Ndoa iheshimiwe. Kila mtu heshimu ndoa ya watu, ya mtu. Heshimu ndoa ya mtu. Na wewe mwenyewe mwanandoa heshimu ndoa yako. Heshimu ndoa yako. Ndio. Ndio. Kwa maana ndivyo inavyopaswa. Kwa hiyo mimi ningeomba sana, narudia pale pale. Haya mambo mwingiao wa kitamaduni, binti yangu, ukitaka kuwa na ndoa imara, haya mambo kwenye mitandao, si haki za wanawake, usifanye vile. Ukitaka kujua mume wako ana mali kiasi gani, tumia uungwana wako, binti yangu wa Kikristo, binti yangu wa Kitanzania. Utajua mambo mengi kwa mume wako. Usitangaze kule mume wangu vitu anafanya mwenyewe, anishirikishi. Hapana. Mpe moyo wako mume wako, utavuna mengi mazuri kutoka kwake. Jitoe kwake, mtumikie sawa sawa na Biblia, muheshimu sawa sawa na Biblia. Atakwambia hata mambo ya sirini, atakueleza. Wanawake wao walivyoumbwa na Mungu wamepewa ulimi laini, wamepewa uwezo wa kuzungumza. Mtengeneze vizuri mume wako kisaikolojia, unganisha hisia zako na za kwake. Mambo mengi atakueleza, mengi. Mtu akikufahamu anakuamini. Sasa watu wanataka mume wako akuamini wakati bado akufahamu. Akufahamu moyo wako, undani wako, atakuamini tu. Epuka sana na maneno haya ya wanaharakati kuhusu ndoa na haki za mwanamke. Ukiyafuata utaharibikiwa. Fanya uchunguzi. Wanaharakati wote ambao wanazungumzia haki za wanawake, si wanawake wananyanyaswa, wanasema kwa nguvu nyingi, tuwe tu wa kweli, hawajawahi kuolewa, na kama waliolewa wameachika, na kama wako kwenye ndoa, hiyo ndoa wewe utakuwa mpaka huyo mume watatu au watano. Fanya uchunguzi katika wanawake wote wanaopigia debe utamaduni wa magharibi ambao wao wanaita mwanamke ananyanyaswa. Kwamba utamaduni, maana wanapiga utamaduni wa sisi kwetu sisi wa Afrika, mwanamke kupigia magoti ama kusalimia ni utamaduni wetu. Hayo wanasema ni unyanyasaji. Mwanamke kuambiwa na mwanaume ili hapana, ni utamaduni wetu. Watu wanasema unyanyasaji. Firigisi ya kuku anakula baba ni utamaduni wetu. Wale wanasema unyanyasaji. Lakini utamaduni wetu sisi. Na waliotunga vile wana sababu zao ambazo ni za msingi kabisa kabisa. Na za kibiblia. Biblia hata mavazi anayovaa kuhani sio anavaa mwananchi wa kawaida. Mavazi anayovaa mchungaji ana mavazi yake. Baba askofu na mavazi yake. Watu tutawatambua kwa mavazi yao. Kwa tunatenganisha mayai anakula baba na sababu zetu, kuleta heshima katika familia. Lakini wale wanasema unyanyasaji. Unyanyasaji.
Wanaopigia debe utamaduni wa magharibi, fuatilia. Hawajawahi kuolewa. Kama kuolewa, huyo ni mwanaume watatu au watano. Na kama upo kwenye ndoa, hiyo ndoa haiko so strong, ina myumbo wa hali ya juu. Ukitaka kujenga ndoa yako vizuri, soma Biblia. Binti yangu wa Kinyamwezi, utakuwa na ndoa imara, kawasikilize kina mama wa Kinyamwezi. Ndoa za zamani zilikuwa hazivunjiki kama za leo. Leo ndoa zinavunjika ovyo ovyo. Watu wanaoana leo, kesho wanaachana. Wanaoana leo, kesho teke ngumi kichwa kule. Ndio. Ni ngumu sana kupata ndoa leo, mtu kwenye ndoa na miaka 30, miaka 40 kwa kwenye ndoa ngumu kweli kweli. Hiyo neema tulipata sisi na mzee Upako tu. Kwa sababu sisi tulilelewa kuona baba, mama anamheshimu baba. Mama anamheshimu baba. Baba akisema, mama anasikiliza. Anasema moja moja. Baba nani? Hapa ingekuwaje moja moja? Akiona mume wake anapanda, mama anashuka. Siku hizi ukipanda, baba ukipanda, mama naye anapanda. Apanda, da anapanda. Nikome nikoe mwenyewe nikutaje. Yeye. Wewe. Kamia, siku hizi nini? Nitaishi peke yangu, nikute peke yangu. Sikia guju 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 guju. Mashindano katika ndoa ya kuzungumza, mashindano ya hoja kwenye ndoa, ondoa binti yangu. Kwa sababu pia mna watoto. Mheshimu mume wako ili aendelee kutunzia watoto. Mheshimu mume wako ili aendelee kusomeshea watoto. Watoto ni vizuri sana wakakua kwenye joto la baba yao. Ni baraka watoto wanakuwa kwenye joto la baba yao. Sio wanakuwa kwenye joto la mama, mama, mama. Ni hatari. Watoto lazima wakue, wao wanasikia sauti kule. Yuko anasema Frank njoo, sauti ya mama. Lakini baadaye anasikia sauti sasa, Frank, hebu njoo. Watoto kisaikolojia wanapata afya itakawasaidia ukubwani. Si ndio bwana? Kwa hiyo ni vizuri kabisa ukajitoa kafara kuheshimu mume hata kama anakusumbua sana kwa ajili ya watoto. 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 Watoto wakikua hivyo kienyeji, wakishakuwa watu wazima watakusumbua kweli kweli. Watakwambia mama wewe utakuwa una heshima utakuwa nayo kubwa. Hiyo nasema kwa upande wa mabinti, wale wanawake ujumla wao. Hata kama mna fedha, una fedha binti, fedha ni matokeo tu. Endelea kumstahi huyo bwana uliokubali kujiita jina lake. Ukaacha jina la babako la ukoo wenu, ukajiita jina la kwake. Mheshimu, mnyenyekee. Ndio Torati na manabii. Hapo ndipo hata maombi, ukienda kwenye maombezi Mungu anakusikia. Hata ukienda kwenye maombezi Mungu anakusikia. Kama jamaa huyo unatenda yote haya ambayo mimi nimeyasema hapa na zaidi ya haya, hapo bado jamaa haelewi, bado jeuri, bado anakupiga, bado anakunyanyasa, hata ukiomba Mungu atashuka kukutetea. Maana Mungu pia ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki. Haya. Kwa hiyo kwa tunamaliza mwaka sasa, tumieni mapumziko haya mwisho wa mwaka haya kuzungumza na kuondoa tofauti zenu, kuanzia ngazi ya mume na mke, familia, binamu, shangazi, mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, hata jirani yako tu kama inawezekana. Ni vizuri kuishi na majirani vizuri kwa amani. Usiwe mwiba kwa majirani zako. Mungu hapendi. Ukristo hautaki. Wakati wote majirani zako wakuone wewe ni baraka, wakuone wewe ni kimbilio. Usikubali jirani zako wakuone wewe ni mwiba, ni tatizo kwenye mtaa wao, ni tatizo, kwa sababu jirani ndio ndugu, ndio msaada wa karibu. Hata kama Dar es Salaam hapa mnafahamu, kwa Dar es Salaam ngumu sana kupenda kusalimiana salimiana kama eneo mambo mengine ngumu, lakini angalau msiwe na kitu kibaya na jirani yako. Sema ishi vizuri, mbona chumvi hapa mjini bwana. Maisha tu ya kawaida ya kuwa na amani na majirani zako.
Ni jambo jema jema, ni maagizo ya Mungu mwenyewe, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Hiyo ndio Torati, huo ndio Kristo, hiyo ndio Biblia. Haya, mimi nina neno upande wa pili. Mwanaume ni bidhaa adimu, mwanamke ni malighafi. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Hakuna mtu ambaye amhitaji mwenzake katika wawili. Mwanaume anamhitaji mwanamke, mwanamke anamhitaji mwanaume, hasa wakiwa wanandoa. Ndio maana tunafundishwa unyenyekevu. Lazima uone uweze kuishi bila mke wako, na mke wako uone hivyo, uweze kuishi bila mke wako. Mwanamke ndio anakupa heshima. Kama una mke unaonekana muhuni, au kama una ndoa ina matatizo, kwanza utakufa mapema. Utakufa mapema. Utafute moyo wa mke wako umesimama wapi. Mke wako aone fahari wewe kuwa sehemu ya maisha yake. Asifike mahala mwanamke anaona aliingia mkenge, wewe kuolewa na wewe. Biblia inasema mwanamke ni chombo dhaifu, lakini pamoja na udhaifu wake anahitaji heshima. Mwanamke ni chombo dhaifu, lakini anahitaji heshima. Enyi wanaume, muishi na wake zenu kwa akili. Ukishindwa kuishi na mke wako, tafsiri yake rahisi tu, maana wewe ni huna akili. Hakuna kitu kibaya sana katika maisha kama kushindwa katika ndoa. Ndugu James unanitazama, au ndugu John unanitazama, au Samueli sijui, au Chacha, au Andendekisye, au Mahenge sijui. Ni jambo baya sana kushindwa katika ndoa. Ni ishara mbaya sana. Si jambo la kujitukuza, la kujisifia. Yule mke ni macho bwana. Ni ishara mbaya. Kuacha mke ni kitu hakipendezi, hata ukipiga lipstiki ukakipaka wanja, kuacha mke kitu hakipendezi. Pambana, tumia akili kubwa, okoa nyumba yako kama vile Nuhu anasema aliokoa familia yake. Okoa familia yako. Usikubali kupoteza ndoa kirahisi. Kumwacha mwanamke ambaye mmezaa watoto 1, 2, 3, usikubali. Uwezekano wa kushindwa ndoa ya pili, huo uliyeshindwa ndoa ya kwanza ni mkubwa. Wao usisifia yule nimwacha nimeoa mwingine, kata mti pata mti, hapana, utanikumbuka. Wanaume wengi ambao wanashindwa katika ndoa wana mapungufu. Aidha mapungufu kwa sababu hata unapooa kwanza usioe mwanamke ambaye anakuzidi umri. Hata kama mkipigia debe ndoa sio umri. Hayo ni mashairi tu, ni maneno tu. Lakini lazima kisha unaoa mwanamke ambaye unamzidi umri. Chini sana miaka 3, sio chini ya mwaka 2, unamzidi umri. Umri gani sasa sijui, lakini unamzidi umri. Sio mwezi, miaka 1, 2, 3, 4, 5, unamzidi umri. Kwa nini? Kwa sababu moja, wanawake wao wanakomaa kuliko wanaume kiakili. Yaani kwa mfano, nisamee kwa mfano huu. Nisamee. Hawa kina Dogi, hawa kina Popi wanaishi miaka 16. Ukichukua binadamu ni miaka 60 kwa makashikashi wanaopitia. Sasa mwanamke yeye Mwanamke mwenye miaka 23 ana akili kama mwanaume wa miaka 30. Binti akiwa na miaka 23 akili yake sawa sawa na mwanaume mwenye miaka 30. Wanakomaa haraka sana kiakili. Mungu aliwajaliwa uwezo wa kufikiri kuliko wanaume, sababu wao wana vitu hivi. Mwanamke kwanza anatumia hisia kufikiri, mwanaume anafikiri kwanza ndio anajenga hisia. Kwa hiyo mwanaume huwaga na maumivu makubwa sana, ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema. Usikubali kuoa mwanamke ambaye anakuzidi umri mmoja, anakuzidi elimu. Ndio nakwambia mimi. Ukioa mkapendana, kama nimesema mwanamke usiona ka sawa, kama mke akuzidi elimu basi wewe mwanamke usimsahau huyu. Sasa hiyo tu ingekuwa umeoa mke ambaye yeye yuko darasa la 7, mimi mke wangu anazidi elimu, mwenye mzee upako hapa. Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nini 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 ndio, Kwa unaweza kumcontrol, lakini wewe usikubali. Miongoni ndio. Hata ukiwa hivyo sawa tu aje haya, lakini tafuta namna, kuna kitu namzidi mke wako. Usikubali mwanamke akuzidi kila kitu. Kuna kitu namzidi. Anakuzidi elimu, unamzidi hela. Kuna kitu unamzidi. Kama yeye elimu, wewe hela. Sasa unakuwa ndugu yangu hela huna. Elimu huna. Umri amekuzidi. Wewe utazoea wewe sasa wewe. Wewe unataka balaa tu bwana. Wewe unataka balaa. Kwa hiyo tangu mwanzo ulipochagua mtu kuwa mwenzi wako wa maisha wewe kijana, kuna vitu ulifeli, ukufikiri vizuri. Angalia ukoo wake anaotoka. Mwangalie baba yake, mwangalie mama yake. Sababu binti yoyote huwaga hana tofauti kubwa sana na mama yake. Binti yoyote hanaga tofauti kubwa sana na mama yake ya kitabia, kimatendo, kimitazamo. Amejifunza mengi tangu utoto kwa mama yake. Hata namna ya kuishi watoto wa kike hujifunza kwa mama zao. Hasa angalia mahusiano ya huyu mama ambao baadaye atakuwa mama mkwe wako na baba mkwe, na huyo ambaye baadaye atakuwa baba mkwe wako, wenyewe mahusiano yakoje? Usitegemee sana kwamba kuna binti ambaye ametoka mama yake alipewa talaka akaacha mwanaume akaacha mwanaume. Usitegemee, inawezekana maana Mungu mkubwa akambadilisha mkawa vizuri, lakini ni bahati nasibu. Huyu ambaye mama yake amekaa katika ndoa miaka yote mpaka alizika mume wake au mpaka anakufa walikuwa pamoja, uwezekano yeye kuwa na ndoa imara, kuwa mwanamke bora ni mkubwa kuliko ambaye mama yake aliachikaga, akaachikaga, akaachikaga, akaendaga Zambia, akaendaga wapi, akaacha watoto. Huyu uwezekano wa kuwa mke bora ni mdogo, inawezekana, lakini uwezekano ni mdogo. Usinikote vibaya tafadhali, lakini uwezekano ni mdogo. Kwa maana wakati wote Biblia inasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake, hali ya mama na baba ndio hali ya binti. Umeelewa? Mheshimiwa mmoja anasema hapa, la maana katika ndoa mtangulize Mungu. Hata unapotaka kutafuta kupata mke mtangulize Mungu. Japokuwa mimi siamini sana hii, watu wanasema mzee upako niombee Mungu anionyeshe, nataka nioe nipate mke bora Mungu anionyeshe. Ah bwana, Mungu pia wakati mwingine anakuwa busy sana. Ni kweli mabinti wote hawa waone mpaka tuombe Mungu? Mabinti wote hawa. Adamu hakuonyeshwa. Adamu aliona Mungu hivi hawa akamwita mwanamke mama toka ndani ya mwanaume. Hapa ndio Mungu anaongea na wewe kupitia mimi. Vigezo, asikuzidi umri, basi kama anakuzidi umri wewe basi mzidi hela. Anakuzidi hela wewe mzidi elimu. Kama anakuzidi hela na kuzidi elimu basi mzidi umri. Huyu ndio Mungu anaongea na wewe, ndio anakuonyesha huyu ndio mke bora. Maana Mungu anasema ndio weka maarifa kwa makuhani, yani kwa watu wake. Afu watu maarifa wakatafute huko. Maana yake hapa ni Mungu anaongea na wewe. Ameweka maarifa Biblia ndani yangu. Mimi nakuchambulia tu. Kwa hiyo anasema hakikisha mwanaume unakuwa amani ya mke wako. Mke wako akiona wewe anasikia amani. Hasemi da sasa nilianzaje?
Kajamaa si nilianzaje, kalinizunguka. Akikuona nasikia amani. Hata mbele za wenzake huko anajieleza, yule ndio mume wangu. Mwaka wa 3 tuko naye, mwaka wa 4 tuko naye. Kadhalika na kadhalika kadhalika. Hakikisha mke wako anavaa nguo za kwako wakati mwingine ambazo umenunua wewe. Nguo za kwako. Anashika simu ya kwako. Sio kila kitu mwanamke amejinunulia. Hakikisha mke wako unampelekea zawadi, anavaa nguo za kwako. Wanawake wanapenda sana kuishi na mwanaume ambaye anaonyesha ana uwezo. Yaani mwanaume sio suruali. Mwanaume maana yake ni mchele, ni sukari. Mwanaume kanga, saa, pete za dhahabu, ndio maana mwanaume. Mwanaume maana yake watoto wanasoma shule, ndio maana mwanaume. Mwanaume maana yake ni ng'ombe za maziwa ziko pale, ndio maana mwanaume. Ndio. Haitakuwa siku moja, maisha ni mchakato. Lakini unajua bwana ana maono. Ana maono, ana maono. Mwanaume maana yake ni kuwa na nyumba pale Mwanza Mbatini, Kisongo pale Moshi, Arusha sijui nyumba. Tabora kule karibu na uwanja wa Chipukizi, Kigoma kule Uvinza, ana nyumba kule kwao, mua watu. Mwanaume ni mashamba kule kwetu Iringa kule au Ifakara Morogoro. Ndio bwana mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye anajenga matumaini. Analeta matumaini hata kama hayapo, lakini analeta matumaini. Mwanaume sio mtu wa kulialia tu kiasi kama wako unafika kwa mke wako umejikunya hata hali ngumu, hizi mvua nazo hazikatiki. Hizi mvua nazo haziishi. Yeah. Mpate hela yani nimeenda kwa mikono mitupu, yani hali ngumu, sio utafanyaje maisha haya. Mwanamke ndio kabisa hawezi kuambia kwamba wewe huyu nakwenda tufiki. Mwanaume ni mtu wa kusema kesho inawezekana. Mwambie mke wako tutapambana tu. Hakuna mtu ambaye hakupitia vikwazo. Haya yote ni changamoto za maisha. Magumu unayopitia ni mwelekeo yale mema yaliyo mbele yetu. Ndio, kwa maana mtetezi wetu yu hai. Kwa hiyo anasema mkifanya hivyo na mengine mengi mtakuwa na ndoa imara. Cha maana ndoa itawaliwe na upendo. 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 Pende mkeo. Pende mke wako. Ndio kazi ambayo Mungu amempa mwanaume, mpende mke wako. Kazi ambayo mwanamke amepewa, mnyenyekee mume wako. Mstai, mheshimu. Ndio. Unaona sasa hivi wanasema watu wa magharibi hawa sio wanawake nao wanaume nao wao wanakwenda kliniki kupeleka watoto. Sijui. Sijui bwana. Mimi chief pia. Ta chief wa Wanyakyusa. Ukiwa katika boma langu wewe kijana wa kiume unachukua, ukiwa kanisani jambo lingine. Lakini wewe kweli kijana wa Kinyakyusa au wa Kihehe unabeba mtoto unapeleka kliniki, una akili wewe? Na mke wako yupo mzima tu. Mzima tu unabeba mtoto mgongoni unaenda kliniki. Na binti unakubali kutusha mume wako mtoto, beba mtoto. Unamtia ndoo ya maji. Na ndoo ya maji ndio aisema sio wanawake sio nini ndio mapenzi, na ndoo ya maji unatangulia mbele na mtoto. Sasa siku hizo kisasa, kisasa gani? Huo ni ubwege tu. Sio Biblia hiyo. Inatokea mara moja unamsurprise mke wako, unafagia nyumba mara moja moja, tunapanga vyombo, unapika chakula mwenyewe mara moja moja. Sio ndio maisha yake, ndio hata kwa hawezi kula Ulaya. Kwa hiyo unampigia pasi mke wako bila sababu ya kuchubana, anapaka lipstick zake, wewe unapiga pasi za mke wako kule. Kweli? Usifanye hivyo. Na yote hiyo ukifuatilia, wanaopigia piga pasi wake zao, sio anampikia mke wake, anakwenda sokoni mwenyewe. Ukifuatilia ni kwamba kuna kitu ndio haya, umeoa mke mkubwa, anaenda kuko wewe, amesoma zaidi yako. Sasa ili kufikia mashimo hayo ndio unaamua kupiga pasi nguo zake. Ndio unaamua kufuafua nguo zake ili kufikia mashimo hayo asione. Mume wangu John, Nenda sokoni kanunue sijui nini, huyo mbio. Nenda sokoni kula vitu unakuja tena. Lakini mwanaume hasa ambaye amemzidi mke wake elimu, amemzidi kipato, Amemzidi umri, anaanzaje kufagia nyumba wakati mke wake amekaa pale anaangalia kucha tu? Anaanzaje? Mwanaume kabisa wa Kihehe, wa Kibena, sijui wa mwanaume kabisa wa Kinyakyusa, unaanzaje? Ulisikia wapi? Mwanaume kabisa Mkristo, wanakuja watu unaogesha watoto. Sasa hivi ni kisasa, ndio mfume sijui mfume nini. Wewe msaidiane mkao. Vipi anaogesha mtoto? Wewe bwana subiri ndio baadaye unafanya nini? Naogesha watoto. Wewe. Lakini pia punguzeni wivu. Wivu ni kawaida, ndio mapenzi, lakini wivu kizidi sana unaumiza. Kumwonea wivu mume wako ni sawa, lakini usizidi sana. Na kumwonea wivu mke wako pia isizidi sana. Nimalize kusema nawatakia ndoa njema. Nawatakia mapumziko mazuri ya mwishoni mwa mwaka kwenye siku za Christmas na kadhalika. Na kwa sababu wiki hii yote tumesema ni wiki ya familia, Jumapili tutakuwa na maombi maalum ya kukomboa familia, maombi ya kuondoa migogoro katika ndoa na familia. Nitaomba kwa ajili ya ukombozi, uponyaji wa ndoa. Ndoa nyingi zina vidonda, ndoa nyingi zimejeruhiwa, watoto wanasumbuka kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama. Kesho wanandoa wengi hawaoni kesho yao. Wanaume wanalala nje kwa sababu wamechoka, na akirudi mwanaume alikuwa nje anajibu ovyo, usinifuatefuate, usiniulize wewe ni nani. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya ukombozi wa familia. Mengine nitazungumza Mungu akipenda baada ya muda mchache. Nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu. Naitwa Antony Lusekelo, Chief Mwantembe Mwasandube Moromotela, Supercharge Transformer, katika jina la Yesu, mchungaji wa wewe. Asante sana, asante.